Na Chuo Kikuu cha Eldoret kimeanzisha mchakato wa kuwahusisha wanakijiji wa Senetwo, kaunti ya Pokot Magharibi, katika utafiti wa kukabiliana na mmomonyoko wa udongo.
Mzee Moses Kapanat anakadiria hasara aliyopata si unyakuzi wa ardhi bali mmonyoko wa udongo, akipokonywa nusu ya shamba lake.
Nilikuwa na eka 4, sasa imefyakiwa na maji, sasa imepaki hata nafikiri ni 1.5, na niko naishi na hiyo zingine 3.5 ni bure. Sasa hata vijana niko na finyana kwa hiyo kidogo hiyo.
Wakazi wa eneo hili wanasema wanakabiliwa na wakati mgumu kuzalisha vyakula, wakikumbwa na mzozo wa ardhi katika familia kutokana na ardhi kuwa chache.
Juu unapata place kama ungekatiwa shamba after some time imekula na mmomonyoko wa ardhi.
Chuo Kikuu cha Eldoret pamoja na wanafunzi wanaosomea shahada ya uzamifu katika taaluma ya kilimo hushirikiana kwa karibu na wakulima ili kuelekeza kuhakikisha kwamba wanafanikisha mapendekezo yaliyotolewa kuzuia mmonyoko wa udongo.
Pia unaweza kupata ya kwamba chakula katika maboma zetu zimekuwa chache sana. Mtapia mlo umeweza kuingia katika maboma nyingi hapa, na kwa hivyo lazima tuingilie kati kama chuo kikuu ili kuweza kusaidia hii jamii.
When we came here initially, the farmers, they wanted to shift and go to better places because there were a lot of gullies. Some of them could not even access the neighbors. And so we had to come to talk with them to see whether they think the problem was solvable.
Nyuso za wakulima hapa zikiashiria kuwa wana tamaa ya kukabiliana na hali ya kupokonywa ardhi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa wataalamu wanapokea maoni kutoka kwa wenyeji wa Senetwo ili kuwezesha utafiti kujua aina au mahitaji yanayostahili kupewa kipaumbele wanapoanza awamu ya 4 ya mradi ya Dryland Farmer Research Network.
Mapendekezo yetu ni kwamba tupande miti kwa wingi, kwa sababu tutakapopanda miti itatusaidia sana. Penye maji ingekimbia mbio itaenda polepole.
Mradi huu unahamasisha umuhimu wa kuimarisha uzalishaji wa chakula pamoja na lishe kwa mifugo kwa kutumia mbinu zinazozuia mmonyoko wa udongo, ikihusisha wadau mbalimbali.
Zaidi ya ile tumeweza kuleta wakulima pamoja katika community nurseries, ambapo tumeweza kukuza miche zaidi ya 1,040 ambapo tutakuwa tukipanda katika mwezi wa 5, kuhakikisha kwamba zaidi ya hekta 100 zimeweza kukua covered na tree cover huu mwaka.
We are targeting 150 kilometers of terraces cumulative. We are also targeting 200 sand dams to be established in this place. And we are targeting pasture, 40 acres of pasture, and that will be within the community.
Baadhi ya maeneo ambayo yameathirika na mmonyoko wa udongo, huku utafiti huu ukionekana kuwapa afueni wakazi wa eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Senetwo, kaunti ya Pokot Magharibi.